Unanifanya mimi sina akili. Unaona mimi mtoto mdogo siwezi kulichambua. Wewe usinifanye mimi punguani. Wewe usinione mimi sina akili timamu. Sijui unanielewa? Nina akili zangu zimetimia vizuri. Mimi nina akili, sawa?
Unaenda wapi? Uwezi sikia. Action.
Sijui unanielewa? Nina akili zangu timamu. Mimi sio mtoto mdogo, ninajitambua. Ehe, unaweza ukanielezea kwa nini unamwonea huruma yule Bamedi kuliko kuheshimu ndoa yako?
Kiukweli kikubwa kinachonisukuma mimi kwenda baa ni maisha yake.
Action.
Yaani naweza nikapanga kabisa nisiende baa, lakini nikifikiria maisha yake tu najikuta huruma inanijia na ni lazima nitaenda baa. Vile vile nawaza yule barmaid hana kazi yoyote zaidi ya kazi ya kuuza baa. Umeona? Na hapo hapo anategemea asomeshe watoto, alipe kodi anapoishi. Kiufupi maisha yake yote anategemea auze baa. Na kingine, ili maisha yake yaende, ni lazima sisi, mimi na marafiki zangu, tuende tukamuungishe ili na yeye aweze kupata kulipwa mshahara wake. Sasa mke wangu, huoni kama mimi na marafiki zangu endapo tukasema tuache kwenda kumuungisha au tuache kwenda baa, huoni kama mama wa watu tutamuua na njaa? Hauoni kama tutamuua na njaa mama wa watu? Hivyo ni lazima sisi tuende tukamuungishe, at least naye auzeuze apate pesa, na ile ile pesa ndio ambayo na yeye bosi wake atampa mshahara, na kupitia ule mshahara ndio ataweza kukidhi mahitaji yake, atasomesha watoto vizuri bila stress, ataweza kulipa kodi vizuri bila stress. Na mbaya zaidi, yule mama ni single mama. Sasa unategemea hapo mimi kweli nikisema niache itakuwaje? Mke wangu, ndio maana mimi huruma ya kibinadamu inanijia.
Haki ya Mungu wallahi.
Na ukizingatia yule mama wa watu maskini, mbali na majukumu yote hayo, ni single mama. Asikwambie mtu mke wangu, kuwa single mama ni kazi ngumu sana.